Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashfi kulla jarih. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bi husni hal. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri wasta'mil bil-Qur'ani badani wa nawwir bil-Qur'ani basari wa antiq bil-Qur'ani lisani wa a'inni alayhi ma abqaytani fa innahu la hawla wala quwwata illa bik. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tuko katika kuisoma au kulisoma neno jamii, na nilinena katika neno hili tutasimama kwa urefu sana kwa sababu kuna mambo mengi. Leo nataka kuzungumzia mambo mawili kwa kadiri ya wakati utakavyokubalia inshallah. Kwanza, ma huwa manshaul mujtama, chanzo cha jamii nini? Pili, ma hiya anasirul mujtama, ni ziungo gani kwa mtazamo wa Kiislamu zinaotengeneza jamii? Tukiliangalia suala la kwanza ili tulielewe la lenga wapi, latuambia hivi: katika ziumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu katika hii dunia, akiwemo mwanadamu, wanyama na zinginezo, mwanadamu ni kiumbe wa pekee ameonekana hawezi kuishi maisha ya pweke. Popote alipo atafuta wendani wake, atangamane, waishi maisha ya kijamii. Ni mwanadamu peke yake, wengine halipatikani kwao. Sasa ni zitu gani zinaomsukuma mwanadamu kwenda katika maisha ya jamii na kukimbia maisha ya upweke? Wanyama wengine zote hazina jamii, hazina kitu familia. Huwezi kukuta wewe hii familia ya punda hawa mmeketi baba na mama na nyanya na mke na vijana, hupati mambo haya kwa wanyama, utayapata kwa nani? Kwa binadamu. Ili tusafishane fikra, nimenena maneno haya mara nyingi. Hata baadhi ya wanyama munaowaona wana kadiri fulani ya maisha ya kijamii, kwa maana ya neno jamii hawajafikia kwenye maisha ya kijamii, kama nyuki na tumbu mathalan. Ukiwasoma nyuki pia wanao aina ya kuishi pamoja, mpaka wana mfumo wa kiutawala, wana mfalme, wana polisi, wana wapiganaji, wana wakusanyaji. Ukiangalia katika hizi documentary zinazofanywa za wanyama, mara nyingine pata uwaone wanavyowaeleza wataalamu nyuki pale ndani walivyogawanywa. Pale kuna wanajeshi, kuna mfalme, kuna watumishi wa kwenda kuzengea maua, wamegawanyana. Lakini kwa uchambuzi wa kitaalamu watuambia bado haijastahiki wale kuamkuliwa nini jamii. Kwa nini? Kwa Sababu moja fupi nitawapa mnayoelewa. Jamii inayokusudiwa na wataalamu ina sifa, au tukija kwenye kanuni za kijamii, ina kanuni ya hukumu jamii inayoitwa kanunu taqaddumi wa tatawur, kanuni ya mabadiliko na maendeleo. Jamii ya mwanadamu ni kama mai ya mto. Wewe ukienda ukisimama utauona ni ule ule mto, lakini si yale yale maji. Kwa nadhara ama utanena yana bwana, nilioga hapa, nilioga mai haya, na kumbe mai yaliyopita pale Tana River yana yeo yako kipindi pengine yale ulioyaogea yana yakadara mwili wako, pengine sio yale uyashiriao yeo ukanena haya ndio ndoogea, lakini wewe wauona mto ni ule ule. Hivi ndivyo jamii ya mwanadamu. Wewe waiona ni ile ile kila siku, lakini ukweli wa mambo jamii ziko kwenye nini? Ziko kwenye tatawuri na taghayuri na takadumi, na hili ni wewe huwezi kupambana nayo. Na yoyote anayejaribu kutembea kinyume cha maendeleo ya jamii ni kama mtu anayeogelea katika kinyume cha mkokoto wa mai. Mai ana mkokoto wake, sio kama mai ya mtu yashuka yenda huku, wewe ukaoga kutoka huku kuya huku, nafikiri waoga jipani watajua kizaazaa chake. Na mara nyingine yakikushinda nguvu yatakwenda na wewe, wewe ukienda huku itakwenda na wewe. Sasa wasema hii ndio jamii. Leo mukawafufua waliokufa kabla ya miaka 100, waliokuwa wakiamkuliwa ni Waamu na ni jamii ya Amu, watakuja kujikuta wageni wakija kwenye ile jamii ya mbiwao yao. Sitaki fikira zenu ziende kwenye saa zote wageni, ha? Si kwa sababu ati ya wageni wengi, hata wakangia kwenye majumba yetu wakaziona mila zilivyo ndani ya majumba na vijana walivyo, watatoka wanene hawa si vijana wetu tuliowazaa. Hata masala ya kwamba utanambia wakia maanake sio nena wazee wakifufuka leo wataona Amu sio tena, wako wapi watu Amu, wameingia wengine. La, hata wakaya kwetu sisi ndani ya majumba, mila zina hukumu ndani ya majumba sizo zilizokuwa zikihukumu kabla ya miaka 100. Hata hii tunaoiita culture yetu ya Kiswahili sio ile ile. Mimi na mfano hapa, unena lau Habib Swaleh atarudishwa leo, atayadirika maulidi ya mfungo 6, sio yale aliyoyaanza yeye. Atapata kuna kasida tungu nzima zimetungwa yuzi na yana zikazotolewa, yeye hakuwepo, hakuzileta kasida zile. Atapata mambo mengi, na haya sitaki kulaumu, ndivyo maisha yanavyokwenda. Kila kitu kiko kwenye kuongezwa, kila kitu kiko kwenye kubadilika. Na ndio hata kuna mjadala, sitaki niwatoe, lakini haya ni katika challenge kubwa waulizwa Waislamu. Ikiwa jamii wataalamu wote wakubaliana ni kitu mutaghayyir wa mutatawir wa ghairu thabit, hakikutulia, si mai ya birika yametuama, ni mai ya Mungu. Itakuwaje kanuni iliyofanya kazi miaka 1400 iweze kufanya kazi yeo? Hii ni katika challenge kubwa inayokabiliwa Uislamu. Tukubali Uislamu ulifaulu wakati ule, lakini yalikuwa mai yale yaliyopita pale, si mai haya. Mfano leo mwana uliomzaa waweza kuendelea kumvisha kanzu ile ile uliomnunulia kwa miaka 2 mpaka akafika miaka 10? Waweza? Utakuta mwana kila hata chakula miezi 6 ya kwanza maziwa anwayo sio miezi 6 ya pili, sio akiwa na miaka 2, sio akiwa na miaka 3. Chakula tu alacho ni tofauti, na kila nguo ina stage yake. Na jamii ya mwanadamu ni hivyo, ya kuwa na kudevelop.
Mpaka ije ikomae. Na ndipo wataalamu wa kijamii katika kuzisoma jamii huambiwa jamii hii bado ikalitambaa. Jamii hii sasa huifundisha kusimama hiyo. Jamii hii sasa hufanya nini? Henda. Jamii hii sasa hukimbia. Jamii hii sasa imeruka kila mbinguni. Ndipo pale ukaambiwa kuna ulimwengu wa kwanza, kuna ulimwengu wa pili, sijui kuna ulimwengu wa tatu. Sisi utambaa. Sasa turudi pale pale. Ukisoma inayoitwa ikisihi iitwe jamii ya tungu au jamii ya nyuki, haistahiki kuamkuliwa jamii kwa sababu haihukumiwi na kanunu tatawuri wa takadumi wa taghayyur. Nyuki au tungu ule alozungumza na Nabii Allah Suleimani wakati ule, ukimpata ukamsoma, na tungu huyu aliyoko yeo, fikra zao ni moya, nyumba zao sampuli moya, nyendo zao ni moya. Huwezi kumuona amefika tungu hutengeneza skyscraper. Nyumba aliyoiukaisoma yeo, tukaenda tukachukua watafiti, tukazingia mahala kuna tungu, tukaingia mpaka kwenye zitobwe zao huko ndani, tukasoma architecture ya ujenzi wake wanavyojenga chini kule ardhi, kisha tukarudi na ule aliowaambia tungu wendani wake, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, utapata ni same architect vile vile, kitanda ncha mwakisu ncha mwakisu, ncha usutu ncha usutu, cha tungu wa miaka 1000 na cha tungu wa baada ya miaka 1000. Na nyuki ni hivyo hivyo, hajadevelop akatuletea asali kwenye mikebe hapo, hajadevelop. Mkate wake utengezao wa nyuki ni ule ni ule ule. Wewe kutoka uinukie haya maziwa mpaka sasa ushanunua pakti ya aina ngapi? Tupige mfano mzuri sasa, hizi tende za Ramadhani zishakuja kwenye zombo aina ngapi? Na kila ukikumbuka katika kila Ramadhani utaiona tende ile ile, mwanadamu amekutilia tatawur, amekutilia taghayyur, amekuletea. Alikuwa ukisanywa maziwa kwa kikopo cha kuinuka yao, sasa uwetewa maziwa kwenye pakti ya nylon, kesho utaitewa maziwa, na kuna siku pengine utaitewa maziwa kwa dishi, sio? Kiwa yatawezekana. Ni nani aliofikiria kuna siku wewe utakuwa hulipa bili kwa kubofa zitu na nini? Hala rudini nyuma kama miaka 20, mufikirie la itafika siku kwamba wewe huna haja tena ya kwenda power light kupiga foleni. Utaketi kwa kubofe ati mwanzo ununue pesa pale pale, wewe hununua ukizama, huna kitu mkononi. Kitu ulichonacho mkidubasha, sema tena mwenye kunena, mkidubasha kina na zidude, atutangia pesa by nini, utukue shilingi 10,000, kisha urudi 10,000 wape watu wa pawa, kisha watu wa pawa wakutumie namba, kisha namba uende uzibofe pale taa wake. Leo kwa umezoea kumekuya zinga la waya limepita, ndio huweka moto. Hili ni katika development za mwanadamu, na hatasimama mwanadamu. Ukisimama utabaki wewe. Kuna watu hufikiri wao waweza kuyasimamisha haya mabadiliko ya ulimwengu. Hakuna. Hili ni wewe. Ukichelewa utawatwa na gari, utakuwa out of system, utakuwa out of story, utakuwa out of history. Hakuna kabisa kusimama. Tutakwenda mpaka itafika wakati hakuna kwenda, hubofa switch tu, sijui atakuwa hiyo wakati wote. Na pengine mtaniona mwandazimu sasa yao zungumza haya. Na kama vile vile mkiwafufua wazee waliokufa, mkiwaambia kuna kidude hushika hapa wewe na ngine uko Amerika na hakuna waya, na mkanena mkasikizana. Maneno haya halarudi kwa watu kabla ya miaka 50, huyu hapa huoni ziatu kukutwa zendao zao, utasikia alhamdulillah, wanadamu si kamili, shekhe ametuana. Nasikia shekhe haziko, inaonekana haziko, labda haya mambo ya nini kidogo zimeteketea, switch fuse fulani zimefanya nini, utamwona mwandazimu. Na leo imekuja ni nini? Ni kitu kiko mbele ya macho yetu, twakiona leo.
Leo wewe katika zuo za kufundisha watu kurusha ndege za pilot, akisha kusomeshwa theory, si kama gari. Gari ukisha kusomeshwa theory, kisha baadaye utafanya nini? Utapewa gari ungie, mwambie halipeke sasa. Litoe kwenye parking, uonyeshe kutia gear 1, gear 2, vipi utabalance clutch na nini na mafuta. Haya, na ndege umemaliza theory, utakuwa ndege ulikuwa nayo mbinguni. Ikutakase na tiatu uliokome. Kwa sababu gharama ya ile ndege utakao kuitest ikifeli, maisha yao si muhimu, kama ungelikufa wewe tu si tatizo. Lakini hawawezi kukupa kitu cha mabilioni kwa test. Wajua leo hurushwa ndege na wewe ukitizie hukuruka. Kuna chumba hungia ikarushwa ndege, ukavishwa glasi na ukaiona umeruka na uko yangani shekhe, kama ulioko ndani ya ndege, na hukuruka ruka kwenye kiti kama mimi tu hapa kabisa, na ukaona zote zile namna ya kulaza, namna ya kunini, ukahulala nayo na mpaka ukalandi nayo, ukalandi ukasikia ndege imeshuka mpaka umesimamisha. Na wewe ukazie kwenye kirumu tu, kwenye kiti, uenda mahali popote. Just technology yateza na imagination yako na ikakuchukua, ukavishwa dude tu kwenye macho hapa, ukawa huoni ukumbe, ukahuona watakacho wao uone. Kwa hiyo wakakuonesha umepaa mbinguni, umeshuka, umekwenda. Haya mabadiliko. Kwa hivyo ndugu zangu, hatuyapata asali kwenye mikebe wala parcel za asali wala factory za kuidevelop nini asali. Kwa hivyo twanena nyuki hajawa na kitu kinachoitwa nini jamii. Ile alivyo ni ghariza, ni ghariza tu, ni mambo Mungu amemtia ndani, hataki kuambiwa. Na ndio neno a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Na hii nitakuja kuzungumza kwenye kanuni hidaya, kanunul hidaya, vipi Mungu huongoza. Kina nyuki wameongozwa, kina pandi, kina nini, na sisi wanadamu. Hili ndio ilikuwaje mwanadamu akaenda kwenye jamii. Hapa nataka pia kufafanua kitu kimoja. Wataalamu wa kumsoma binadamu wanena mwanadamu matendo anayoyatenda yako aina ngapi? Mbili. Matendo yoyote yanayotendeka katika mwili wa mwanadamu na nje yako aina ngapi? Mbili. Wasema kuna afaalun ikhtiyariya iradia, kuna matendo yana uamuzi kwa mwanadamu katika kuyatenda. Kuna na afaalun ghairu iradia, kuna na matendo hayana uamuzi. Mfano mwanadamu leo wewe uko hapa wahema, moyo wako wagonga, damu yako yatembea ndani ya mwili. Haya ni matendo huna uamuzi nayo, huna uamuzi nayo. Mfano sisi tuko hapa Waswahili wa Afrika, mwingine mweupe, mwingine mwekundu, mwingine rangi ya mai ya kunde, mwingine mai mweusi. Haya ni matendo hatuna uamuzi nayo. Mwingine ni kabila hili, mwingine ni kabila hili, ule ni fulani, ule si sharifu, ule na. Haya ni mambo hatuna, hakuna alo apply form hata mmoja. Hakuna mtu aliyetewa form aka-apply, mimi nitaka kuwa rangi kadhaa, mimi nitaka kuwa kabila kadhaa, ama huko alo apply. Hakuna uamuzi wako. Uamuzi wewe uzaliwe na baba gani, wewe uzaliwe na mama gani, wewe uzaliwe katika kabila gani, huna uamuzi mambo hayo. Hauna uamuzi wa Mungu. Na ndio utaona Uislamu kila tendo ambalo laingia kwenye safu ya matendo tusokuwa na uamuzi nayo hayangii kwenye hisabu siku ya Kiyama, hayana hisabu. Hakuna mtu atakwenda kuhesabiwa kwa nini ulikuwa rangi hili. Hakuna mtu atakwenda kuhesabiwa kwa nini ulikuwa Mwarabu, kwa nini ulikuwa Mwafrika, kwa nini ulikuwa mzungu, kwa nini? Hakuna. Hakuna kulaumiwa wala hakuna fadhila. Hakuna fadhila kwamba mimi nimezaliwa na fulani, hakuna. Kila kitu kinategemea katika upande wa pili, ulichokituma chako mwenyewe Kinachostahiki kunena nimekitagua kwa uamuzi wangu ndicho ambacho kitakufanya wewe uweze kunena mimi nafaa ama sifai. Ndio ule mshairi anena, laisa alfata man qala kana abi innama alfata man qala ha ana. Sio kijana ule akiketi kwenye mimbari saa zote nkunena babangu alikuwa kadhaa, babangu alikuwa kadhaa, babangu alikuwa kadhaa. Kijana ni ule anaoketi kwenye mimbari akanena mimi nimefanya kadhaa, kwa sababu yaliyotendwa na babako hayakusaidii wewe, hayakusaidii chochote siku ya Kiyama. Kitakacho wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kwa hivyo haya matendo ambayo hatuna uamuzi nayo, ndugu zangu, wataalamu wa kijamii wanena yanqati'u anha sualu bilima, matendo haya hayafai kuulizwa wai, hayana suala la wai, yani hayana jibu hata ukauliza. Si maana huwezi kuuliza, hata kuniuliza, niuliza mfano wewe, kwa nini wewe ukawa Mbajuni mathalan, unalo jibu? Nimejaliwa, Mungu amenijalia. Kwa nini wewe ukawa Mswahili? Kwa nini wewe ukawa Mzungu? Kwa nini wewe ukawa Mwarabu? Huwezi kunena kwa sababu kadhaa kadhaa, huwezi kunena. Lakini kwa nini wewe umekuwa Muislamu? Lazima uwe na jibu, kwa sababu kuwa Muislamu na kutokuwa Muislamu ni uamuzi wako. Kwa nini wewe umekuwa na tabia hii? Kwa nini huyu ni mkweli? Kwa nini yule ni mrongo? Kwa nini huyu ni mtu wa msimamo? Kwa nini yule ni mnafiki? Kwa nini? Nenda mpaka mwisho. Haya yote ni katika matendo ambayo yafanyika kwa kupitia uamuzi wetu. So matendo haya twastahiki kuulizwa kwa nini. Sasa nimerefusha sana introduction. Suala, tendo la mwanadamu kuamua kuishi maisha ya kijamii ni katika safu ipi hizi mbili? Ndio tumeelewana vizuri sana. Ni katika mambo ambayo hana uamuzi nayo, kwa hivyo hatuna haja tumuulize kwa nini mwanadamu aliamua kuishi maisha ya kijamii. Na ndivyo anavyokwenda Ibn Khalduni hapa. Ibn Khalduni katika kitabu chake, nimewaambia ndo mtaalamu wa kwanza amezopanua katika nyanja hizi za kijamii, anachokiita Muqaddimatu Ibn Khaldun. Ana kauli maarufu anena, al-insanu madaniyun bitaba, al-insanu madaniyun bitaba, yani mwanadamu kimaumbile ni mtu wa kuishi kijamii, kimaumbile, tabaa, kitabia yake, maumbile yake. Kama moyo wako, kwa nini wagonga? Nature imetengenezwa moyo ufanye nini? Uwe ugonga. Ni zitu za kimaumbile. Ndio wale wendao kwenye mstari huru wakanena al-insanu ijtimaiyun bilfitra bilkhilqa bitaba, kimaumbile. Akitoka matumboni kwa mamake, kama kunyonya, hakuna amepewa college ya kufundishwa kunyonya kwa mamake. Angalia ule kijana akitoa kitwa alijua nini nini ni titi, na alijua ufanywa hivi likatoka maziwa. Nani alimfundisha? Bitaba, ni maumbile. Akianda kula mkono huupeka mdomoni ama huupeka sikioni? Huupeka mdomoni. Ni nani alomwambia huliwa kwa mdomoni hakuliwi kwa sikioni? Ni maumbile, ni ghariza. Hizo ndo nakusudia ghariza. Kula ni ghariza, kulala ni ghariza, kutaka mwanamke nini ni ghariza. Ama huambiwa sasa taka ni bora ifanye kazi. Na ghariza ziko aina mbili. Kuna ghariza ukizaliwa ufanya kazi kabisa, kuna ghariza Mwenyezi Mungu huzilalisha akakungoja eji fulani akaziamsha. Ndio leo watu wamebalighi. Hiyo ndio maana ya nini kubalighi, kwa sababu kuna gharaizi fulani hazifanyi kazi mpaka ufike eji Mwenyezi Mungu huzigandisha kwa maslahi.
Yako wewe binadamu. Ala naambia wewe ghariza ya seksi kama alikuwa hufanya kazi kutoka kijana una wiki ya kwanza ametoka matumboni, kungeliketika hii dunia? Ha? Hakuketika. Ndio leo utaona ungelikuwa shida majumbani, leo utawaona kina mama mathalan, kuna kijana kina miezi 6 kila mwaka humketia tukumbe yake naye habari hana, mwenye upanga vijiwe habari hana. Sasa hapo kwenye ulimwengu hono. Ingelikuwa leo kijana cha mwaka nyumbani kila mmoja barabara mistiri, huyo ameingia huyo. Ulikuwa kuingilia. Ndio utakuta jamaa yao huingia naye choni, wakaoga nayo, wakaenda nayo. Shekhe yeye hako Mwenyezi Mungu ameilalisha ile nini? Ghariza. Mpaka afike miaka 14, 15 sasa ameingia kwenye mahala aweza, kwa sababu Mungu haiamshi ghariza mpaka itumike. Ikitotumiwa itakuwa matatizo. Lakini tumbo tangoja miaka 10 itakufa. Akizaliwa tumbo lataka kula, kwa hivyo ghariza ya kula huanza akitoka kwenye matumbo ya mamake. Sasa Ibn Khalduni rai yake ni hii kwamba mwanadamu hawezi kuishi upweke. Kimaumbile Mwenyezi Mungu amemuumba kwenda kutafuta wenzake aishi nao. Kimaumbile, usiniulize kwa nini. Kama anavyotafuta chakula, kama anavyotafuta mwanamke, kama anavyotafuta usingizi, hawezi kuketi bila kulala, na jamii hawezi kuketi bila kuitafuta jamii. Tuko jamani? Kuna rai katika ilmu ijtimai yanena la tendo la kwenda kuishi kijamii kwa mwanadamu ni katika matendo anayoyafanya mwanadamu kwa uamuzi wake, si katika matendo ya anayoyafanya bila uamuzi. Kwa hivyo litakuwa nataka liulizwe limadha. Hapa mwanzo alikuwa ameshakutukatia kopi, hakuna tena nini limadha. Ehe, kwa hivyo si maumbile, si maumbile. Mwanadamu kutafuta jamii ana sababu zake za kutafuta jamii. Gani sababu zenyewe? Wasema ni kutafuta interest zake, maslaha yake, na kuwatumia wenzake. Sikilizani sana hapa. Na lau mwanadamu angeweza kujihudumikia bila ya kutangamana na wenzake, angekwenda kwenye maisha ya kijamii. Na lau mwanadamu angeweza kupata maslaha yake yote bila ya kwenda kwenye maisha ya kijamii, hangekwenda. Hizi ndio sababu zimempeka kutengea jamii. Kivipi? Kitu cha kwanza nataka tufahamiane, kila mwanadamu apenda maslaha na manfaa ya nafsi yake. Kila mwanadamu. Tuwekeni kando maneno ya upuzi kwamba kuna watu wao hawapendi chochote kwa nafsi zao, wapenda watu tu. Kila mtu apenda nafsi yake. Naam, takuta hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aipenda nafsi yake, na kama alikuwa haipendi nafsi yake hangeipeka kwenye Uislamu. Wewe unapoingia msikitini kuswali, waswali kwa kuipenda nafsi yako pia, kwa maslaha ya nani? Waswali kwa maslaha ya nani? Ya nafsi yako. Wafunga kwa maslaha ya nani? Kwa hivyo sote twenda mbio kutafuta nini? Maslaha. Naam, tofauti inakuja ku identify maslaha yapi. Hapo ndipo tunaweza tukatofautiana, lakini hakuna tofauti kwamba bwana huyu ni mtu wa maslaha, huyu si mtu wa maslaha. Watu wote ni watu wa maslaha, kila mtu huzengea maslaha. Mfano tu leo utasikia kila mtu hukwambia kiongozi huyu ambao tunataka tumchague, huyu ndio mwenye maslaha, ana maslahi kwake yeye, na ule mwingine ana wengine, maana kwa sababu ule tenda huwa kwa grupu lake, huyu tenda huwa kwa grupu lake. Kwa hivyo wote wako kwenye maslaha ama hawako? Kwa sababu ule aliyokuwepo alikuwa na tenda zake, alikuwa na timu yake akiwa tenda. Alipotolewa huyu anaingia, wale wote wakiochoka, kumewekwa wengine wapia huko watenda. Ndio leo pasika umoyo kunena huyu ni malaika toka mbinguni, nini unatenda? Amepona. Kwa hivyo utakuta sote twatembea kulingana na nini? Na maslaha, lakini twataka kuangalia maslaha ya umma kila mmoja kupitia miwani ya kadiri ya mato Yake. Ikiwa mvua ile iliyokuja kunyesha Amu ilipitia nyumbani kwake, itaambiwa hiyo nini? Ni maslaha. Ikiwa unga uliokuja kugawanywa Ramadhani uligawanywa kwenye nyumba yake, uone umegawanywa kiuadilifu. Ikiwa mara hii ni unga ulipita kwa nyumba ya mtu mwingine, uadilifu gani upana na wao kwa wao? Ulipokuya kwako haukuwa mbao kwa wao. Ulipokuya kwako na ikawa wewe ndio ushishe funguo za kufungia kwenye zile rumu, na wewe ndio utoa kadi, na katika kutoa kadi uangalia pia huyu tuunga ama huyu hatungi, huyu asipoe. Pale kwa wewe uangalie wao kwa wao, na pale huwa ni uadilifu mtupu. Kwa hivyo tupunguzeni hizi fikra za kurushiana, we mdhalimu, we mwadilifu. Sote mara nyingi twazitoa kwa interest ya kandu zetu, kama ule mzee wa Kisii ule watorea kiswa chake alipoulizwa tofauti ya halali na haramu, akamwambia mwani nitakaa. Akasimama kwenye ukuta akainua mpaka kwa zanda akachora mstari, kisha akamwambia mwanangu, kila kilioko yule mstari ni haramu, kilioko chini ni nini? Ni halali. Na siku Mungu ataniongeza kimo, kapita yula pale mstari, pia halali yangu itaanza kufanya nini? Kupanuka. Na tumeona mambo haya mengi, utayaona. Takuta watu kwa wakipiga mayowe kupinga yambo, siku alipokuwa yeye amewekwa mbele kusimamia yambo lile limekuwa kufanya nini? Limekuwa kufaa. Siku zote alikuwa hayafai, kwa sababu alikuwa yeye hako safu ya nini? Hako safu ya mbele. Turudi kwenye mambo. Mwanadamu hakuna anayetembea isipokuwa yuatembea kwa maslaha yake. Zaidi ya hapo, na kila mwanadamu apenda kupata. Kila mwanadamu apenda kufanya nini? Kupata. Wa innahu lihubbil khairi. Angalia Mwenyezi Mungu uko katika kuieleza nature ya mwanadamu. Nature. Hazungumzi fulani wala fulani. Innal insana, nature ya mwanadamu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid wa tuhibbuna almala hubban jamma. Sio? Haya neno ni Mungu jamani, si mimi na wewe. Na hakunena fulani wala fulani, nyote watuhibbuna almala hubban jamma. Na nenda katika vitabu za tafsiri zote utaona wa innahu lihubbil khairi. Khairi imefasiriwa kwa nini hapa? Ai almal. Utaona nenda kwa Tabari, nenda kwa Sabuni, angalia atakwambia alkhair ay almal. Sote tupenda mali, tofauti ni hapa. Aina yoyote yatukulie ama ya halali. Tupo vizuri sana. Tukija kudiskasi, tusidiskasi huyu hapendi senti, wewe wapenda senti. Sote tupenda senti. Bwana, sitaki kuwarefushia, niwatolee kisa muhimu sana. Nilipata, sitotaja watu majina, tajitaja mwenyewe. Siku moja kuna kitengo kimoja Nairobi kiko chini ya ubalozi wa Uingereza. Kitengo hiki waliandaa research kupitia maprofesa watatu katika university za Kenya. Na hii research ninayo ishachapishwa. Sasa wakapoa maprofesa watatu, wakapoa topic tatu. Ina la research ni mwenendo wa Kiislamu Kenya kupitia topic tatu za kimsingi, na kila profesa mmoja akapoa topic moja: leadership, education, media. Topic ngapi? Tatu. Wakaandika, wakaja ground, mpaka hapa Swafaa, wakaja Sheikh Uthman nakumbuka kwenda kuhuji, wakatembea wakihuji watu wakifanya research mpaka ikaandikwa first draft. Mzungu Mwingereza alikuwa akiongoza kitengo hiko kwa ufadhili wa ubalozi wa Kiingereza, akaichapisha mswada ya kwanza, kisha wakaamua kutagua watu baina ya 15 mpaka 20 basi waende wakakae, waichambue, waikosoe ile research. Tupo vizuri sana jamani? Yamefanyika haya mambo, siwaambini ndoto. Mimi nilibahatika kuwa ni mmoja katika upande wa dhehebu la Shia peke yangu ndio kwenda kupresent katika research hiyo ilifanyika Nairobi, kwenda kuikosoa.
Tukiwa na ulamai kadha wa kadha, sitaki wataje majina. Kilichonipeleka mimi ni mambo mawili katika ile research. Baada ya kutumiwa ile draft yao, walitutumia kabla ya 2 weeks, wakatupa date ya meeting, ujiprepare uende ukaichallenge. Mimi personal katika ile research, kama kiongozi, kama msomi, kama shekhi katika madhehebu ya Kishia, zitu ziwili hazikunifurahisha, zilikuwa zatoa picha sio ya sawa. Kitu cha kwanza ilikuwa yatuchoma kisiasa, especially sisi Lamu, Mashia wa Lamu. Wajua Mwingereza ni muhimu wasura kwenye hila, ameisuka ile research. Yoyote atakayekuisoma atajua kundi la Mashia ni kundi la kisiasa laendeshwa na Irani Lamu kwa ajenda za Kiirani dhidi ya Kenya. Yani ashakugonganisha ukuta na serikali, na kulikuwa kuna mikono ya khubthi ndani kukusudia mambo yake. Hicho ndo kifungu kimoja nilikwenda kwa sababu ya kukichallenge kwamba sisi hatuhusiani na Irani wala hatufanyi kazi na Irani, bali nikawapa statistics, zituo za Kisuni zilopokea misaada ya Irani ni nyingi zaidi kuliko Swafaa Lamu, na ninazo hesabu za kanta za madawa zilikuwa mfungo sita, senti za maulidi nini zote kawapa. Wanao benefit kupitia Wairani Lamu wengi si Mashia. Nataka kuelewa. Kwa hiyo ndio nikamwambia mimi msisikie watu kupiga mayowe kwenye majukwaa mkapotezwa vita, tukiwekeana hesabu halifai kutajwa hizi tutastaajabu. Huku ambao hawafai kuswali nyuma yao, huku ndo misaada yao kuendesha zituo zetu. Ala kuli hal, tusitoke kwenye mada, turudi hapo hapo. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ile research ilikuwa imeleta taswira kwamba kama kumefunguliwa kituo cha kukata kura IEBC, ile inaitwaje IEBC, kuna fomu wewe huenda ukanena mimi nitaka kuamshia, ukijaza fomu kwa 200,000. Ile taswira na hapa ilivyo kwenye ile, yani kama mashia wakizia amu hununua kiasi hiko ya kwamba makubali kwa shia kwa 100,000, kubali kwa shia kwa 100,000. Sasa mimi zitu hizi ziwili kanena nikiziwata kwenye hii research ikatoka ikachapishwa na imeandikwa under academic journal na Waingereza, hizi kesho vijana watakuja kuamini maneno haya. Kenda kwenye meeting. Najua ndio kwenye meeting aongozao Mwingereza na hila za Kiingereza, maana Mwingereza umshinda mengi. Sasa tulipokuwa kwenye ile forum, kenda mimi na pepa yangu nimeiandika, nikasoma, nikazichallenge zile, nikatoa fakti zangu zote. Moja katika fakti nilikuwa mimi niiunganisha na maneno haya, na mmoja katika mashehe zangu tukakhtalifiana, akaniunga mkono 100%, sitaki kumtaja jina, maana mwisho akanena mimi nitaka kunena kama alonena mwenye, na mkote vile aliponena, na mimi nitaka kunena kama anena mwenye. Mimi niliwaambia ikiwa mutadai kwamba ushia huendeshwa kwa pesa la, kwa sababu kuna pesa huja kulipa walimu wasomesha Swafaa, kuna pesa huja kumlipa imamu aswalisha Swafaa, kuna pesa huja kuwalipa wanafunzi walioko boarding wapikiwe chakula Swafaa, kuna pesa huja kulipia bili msikiti wa Swafaa. Ni kweli ndugu zangu, ushia huendeshwa kwa senti, lakini na madhehebu yote huendeshwa kwa senti. Hakuna madhehebu yanayo kwa subhanallah wa bihamdihi. Tusitezane shere. Hakuna madhehebu hii misikiti yote ndio kwa subhanallah wa bihamdihi. Walimu wote wasemeshao madrasa hawalipwi. Hulipwa kwa sababu awe msuni ama hulipwa kusomesha? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo Swafaa ziko pesa za kulipa bili ya msikiti, za kumlipa imamu akiswalisha, za kumlipa mwalimu akifanya nini, akisomesha. Hakuna pesa. Na kama kuna mtu aliingia kwenye ushia unafikira hii atoke kutoka heo. Hakuna pesa za kupoa mtu kwamba yeye amekuwa nini mshia. Hakuna pesa hiyo. Na usipoteze wakati wako kama umekuwa ungoje siku hiyo. Tumefahamiana. Nikwambia mapema toka kama wangoje. Bali kuna zingapi? Mimi babangu kabla hayawa mshia alikuwa ana akaunti 5 Standard Bank.
Alipokuwa mshia alinyang'anywa kila kitu na watu hata wale wazungumzao kudhulumiwa. Kulifanywa delegation ikatembea Kenya mzima, kila alokuwa akimsaidia akastopishwa kumsaidia. Mimi nilikuwa storekeeper wakati huo, nikipokea kabla hajapigwa zita za zikwao, ukiingia store magunia ya maharagwe na bandali za unga kutoka kwa matajiri wa Kisuni wakimwetea kumsaidia kuendesha madrasa. Siku alipotangaza yeye amekuwa Shia, alikatiwa kila kitu, alifunga kila akaunti aliyokuwa nayo. Na inena leo hii kwa history watu wajua. Naam, hatuombi. Hili ndio problem yetu kubwa. Atakaotusaidia yatusaidie, na mtu hatusaidii akatutawala, na mtu hatusaidii akawa yeye ndo atakuwa boss. Sisi ndio maboss. Ukitaka ndoo tusaidie kwenye amali khair, tutasaidia, tutakwambia shukrani, Mungu akujaze khairi, Mungu akulipe mema, lakini hatutopanda majukwaa kama leo tukanena maana ya tahir ni mtu alotakata. Tuko vizuri sana leo. Tahiri ule ule ndo anaotupokonya nini? Riadha. Yule yule tulinena kwenye jukwaa kwamba maana yake ni mutahharina wa tahharakum tathhira. Hapo hatufiki. Tuwaheshimu kila mtu, tumweka mahala pake, sio? Na hapa ndipo huwafanya watu wengi wakaona hawa maustadhi na mashekhe waliokusofa matajiri, kwa sababu hurudisha mara nyingine huzirudisha, kwa sababu kuna kipindi hapa katika hizo zita tuliopigwa, kuna kipindi kulikuya kukagawanywa zitu kwa kila kituo chenye bodi, kukapekwa katika kila kituo. Ilipofika atakapoitwa Safaa, yule tajiri akaambiwa hao usiwape mashia, asituwete sisi tutaenda na. Mwaka wa pili alipokuwa atuhitaji kisiasa akazieta, wakati huo marhamu Hussein hazikumaliza kupita kwenye geti. Nakumbuka marhamu Hussein alizitanisha mkokoteni, akamwambia rudishia, anaikupa uziete hizo, mrudishie mwenyewe. Mwambie hatutaki, tumeshiba. Hiki ndivyo tulivyo sasa. Ukiambiwa umerudisha zitu umeshiba, wewe unasema hata wa Irani au huanga hivyo, sio? Tuje kwenye mada yetu sasa. Ndugu zangu, hapa ndipo problem. Kila mtu apenda senti, kila mtu hulipwa mshahara, kila mtu huonda kuomba, lakini kisha huja ikapoa picha wapenda senti watu fulani. Sasa sisi sote tupenda maslaha na huenda kwenye jamii kwa sababu ya maslaha. Maslaha kivipi? Huwezi kujitekelezea interest zako peke yako. Kuwa milionia, Mungu akupe bilioni za pesa, utafika mahali wataka mfagiaji, ama utafagia mwenyewe? Utafika mahali wataka mpishi, ama utapika mwenyewe? Utafika mahali wataka fundi wa kujenga, ama utajenga mwenyewe? Utafika mahali wataka mlinzi wa geti, ama utashika mwenyewe mlinzi? Utafika mahali wataka karani, ama utakuwa karani mwenyewe? Utafika mahali wataka sekretari, ama utakuwa sekretari mwenyewe? Sasa endelea mpaka mwisho. Kwa hivyo huwezi kupata raha zako zote unazozitaka mpaka kupitia watu. Senti zako peke yako hakutoshi. Utakula senti? Chakula utaingia mwenyewe jikoni ukipike? Sasa wewe utakuwa una senti na una interest wataka kula, na senti hazikulishi. Fulani hodari kupika, watani mpe senti, lakini na ule fulani kupika ajua, wewe huwezi kupika na aweza, lakini shida yake ni senti, uyao kwako pia hakutaka naye. Juu tuko vizuri sana. Wewe una interest kwake na yeye ana interest kwako, isipokuwa ni different tu. Wewe wataka chakula chake, yeye anataka hizo senti zako. Kwa hivyo hii inaitwa tabadulul masalih.
Kubadilishana nini? Maslaha. Nipa nikupe, ndio waamua tuimbia nipa fanya nini? Nikupe. Sasa hili nipa nikupe ndio imetufanya tuunde nini? Tuunde jamii. Kwa sababu kama alikuwa kila mmoja huishi kivyake, tungeweza kwenda kwa msingi wa nipa nikupe? Hatuwezi. Tukija kwenye jamii pamoja, baadhi yetu watakuwa mafundi, baadhi yetu watakuwa madaktari, baadhi yetu watakuwa mashehe, baadhi yetu watakuwa mafundi, baadhi yetu watakuwa wafagiaji, baadhi yetu watakuwa mahamali, baadhi yetu watakuwa wapishi. Kisha wewe utaketi, nitaka kujenga sana, nani fundi nzuri fulani, nenda kanitumie. Umewekewa mbele ya uso wako. Na ule fundi nzuri naye ana ujuzi wake, ataka senti. Nani ataka kujenga? Mimi nitaka senti, utakwenda kumjengea atakao kujengewa. Tutapata kubadilishana maslaha. Huu ndio msingi wanaosema uliokwenda kuunda nini? Kuunda jamii. Misingi yote hii miwili Qur'ani imeizungumza. Wa Ibn Khaldun kwamba ni maumbile, na wa hawa wataalamu wengine kwamba ni kubadilishana nini? Maslaha. Sikizani aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu wa ja'ala bainakum waja'ala, nataka mushike vizuri hili, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin. Gharizatul jins ni nini kinachokupeka kuunda ndoa? Ukweli wa mambo, siku moja nilipokuwa nikifasiri Suratul Duha kule msikiti wa Pwani, niliyanena maneno haya ya ukweli, hala kila mtu arudi, si sasa kila mtu arudi pale alipokuwa miaka 20 ataka kuoa, aulize swala hili, alipoenda kuoa sababu iliyomfanya aoe ni majority ni raha. Hakuna enda kuoa kuzaa, kuzaa huyo baadaye ni raha tu. Na lao uliambiwa kuna sampuli ya kuzaa, hu apply tu fomu ukaitewa kijana, waweza kuniambia wangapi wange apply kero lile? Lakini angalia, na nakumbuka nilinena maneno haya siku nilipoulizwa swala, ikiwa shetani Mungu ayua amekuwa kutupoteza, kwa nini alimuumba? Ikiwa Hawa Mungu ayua ndio hutupoteza kwenye nafsi, kwa nini aliiweka Hawa? Kamwambia kuna mambo mengine huwa yana mazuri hayapatikani paka kwa chambo. Mungu alikuwa anataka hakika tanakahu tanasalu, lakini kama ilikuwa tanasalu kwenda kuatilia jiwe tu kisimani, nani ngaliza? Sasa mwanzo akawatilia shahawati. Ukimwona mwanamke wewe utakubabaika, ukosa zipi, kasahau kila kitu. Zile zote ni hawai, kakupeka mbio, kakupeka mbio mpaka ukaenda ukalitua kitua na Mwenyezi Mungu hala mimi nimepata nitakacho. Maana nafanywa nini? Tazania. Sasa utakuta zile ni zambo za mambo mazuri ambayo watu hawakubali kwenda moja kwa moja wakitokewa zambo zile. Sasa sisi henda kuunda familia ni maumbile. Mwanadamu hawezi kuketi mwanamume bila ya kuwa na wapili anaitwa nani? Mwanamke. Na mwanamke hawezi kutoboa katika maisha bila ya kuwa na wapili nani? Mwanamume. Hata hii masala ya wanenao yao ya upuzi hayo kwamba ati mume aweza kuoa na mume, hizi zote ni zitu kinyume na maumbile. Ndio Mwenyezi Mungu azungumza msingi wa kwanza wa jamii ni maumbile ya mume kumtafuta mke na mke kumtafuta nani? Mume. Huanza hapo, mkaanza wawili, mkawa watatu, mkawa 10, mkawa kabila, mkawa nini, kisha mkawa taifa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu wajaala, ameingiza ndani yenu kimaumbile, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Aya ya pili, wakati umeisha. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum. Tafsiri ni hiyo hiyo, mume na mke wakatakana, wakakuwa wakawa kabila, wakakuwa wakawa nini, wakawa shaab, shuuban wa qabail, kawa jamii. Lakini mlango mlongia ni mume na nani, maumbile, wasegeana. Aya ya mwisho ya tatu, interest. Sasa Mwenyezi Mungu auliza kwa suali katika sura Zukhruf, ahum Yaksimuna rahmata rabbika, wao hao ndio wagawanyao rehema za Mwenyezi Mungu. Huyu akamfanya tajiri, huyu akamfanya maskini, huyu akamfanya mkubwa, huyu akamfanya mtoto, huyu akamfanya mnene, huyu akamfanya mwembamba. Hii tofauti za maumbile zilizoko na za tabia na za vitu, ni wao walopanga? La, ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna. Mungu asema nimekusudia, wengine nimewapa utajiri, wengine nimewapa maskini, wengine kadhaa, wengine kadhaa. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati. Peponi sawa, hapa ndio kuna ule Mwarabu, ule ni mzungu, ule ni tajiri, ule ni maskini. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Limadha ya Allah? Kwa nini umetugawanya hivi? Kwa nini wengine umetufanya maskini, wengine umetufanya matajiri? Kwa nini wengine umetufanya tuweza kuangata zizito, wengine hatuwezi? Kwa nini? Kwa nini? Nenda mpaka mwisho anena liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili mupate kutumiana. Kwa lugha fupi ya Kiswahili, ili mupate kutumiana. Liyattakhidha ba'dhukum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Na hiyo ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni huona labda kama mngefanya matajiri nyote ndio mngalikuwa na raha, ndio ungelikuwa tatizo kubwa katika dunia. Hivi ndivyo waweka wengine maskini, wengine matajiri, ndio raha kubwa, na hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Iangalieni vizuri. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashfi kulla jari. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri al-muslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bi ghinak. Allahumma ghayyir su'a halina bi husni hal. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri wasta'mil bil Qur'ani badani wa nawwir bil Qur'ani basari wa antiq bil Qur'ani lisani wa a'inni alayhi ma abqaytani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tuko katika kuisoma au kulisoma neno jamii, na nilinena katika neno hili tutasimama kwa urefu sana kwa sababu kuna mambo mengi. Leo nataka kuzungumzia mambo mawili kwa kadiri ya wakati utakavyokubalia inshallah. Kwanza, ma huwa manshaul mujtama, chanzo cha jamii nini? Pili, ma hiya anasirul mujtama, ni ziungo gani kwa mtazamo wa Kiislamu zinaotengeneza jamii? Tukiliangalia suala la kwanza ili tulielewe la lenga wapi, latuambia hivi: katika ziumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu katika hii dunia, akiwemo mwanadamu.